Ukisikiliza maneno anayoongea watani zako, msemaji wa Yanga anaonyesha kabisa hana imani kama Simba anaweza kupata matokeo dhidi ya Wydad. Msemaji wa Yanga anakuambia kwamba mnaenda kukandwa, mmekataa kusikia vile ambavyo walitaka kuwaambia jinsi ya kwenda kumfunga Mwarabu, nyie mkakaidi, mkaenda bila kusikia maelekezo yake. Ally Kamwe.
Anachofanya Ally Kamwe anajificha kwenye mgongo wa Simba. Anajificha kwa sababu yeye ana matokeo mabaya. Tushampiga goli 2-0. Kwa hiyo lazima ajifiche kwenye mashindano ya Klabu Bingwa Afrika ambayo yeye hayawezi. Lazima aiongelee Simba kwa sasa hivi ili kuwafanya wapenzi wao waendelee kuwaamini kwamba Yanga ni timu kubwa au Yanga inaweza kufanya kitu kikubwa. Usipozungumzia Simba huwezi kupata kitu chochote kwenye mpira wa Tanzania. Yaani Simba ni timu kubwa sana. Ndio maana unaona yani wasemaji wote wa Tanzania wanaozungumzia Simba. Umeona Ally Kamwe kila siku anaongelea masuala ya mechi yao ya kesho kutwa, lakini lazima aongelee masuala ya Simba. Sasa ndio ujue kwamba Simba ni timu gani. Simba ni timu kubwa sana. Simba ni timu kubwa mno ambalo linatisha sana. Kwa kila mtu lazima alizungumzie. Kwa ili upate nafasi, yani uweze kuonekana ni mbungaji mzuri au kiongozi mzuri, uizungumzie Simba. Usipozungumzia Simba, wewe huwezi kuonekana kama ni mzungumzaji. Kwa hiyo Ally Kamwe anafanya vile ili aonekane kwamba na yeye yupo kwamba katika wasemaji, kwa sababu utaizungumzia timu gani? Atazungumzia Yanga kwa nini? Kwa mashindano ya shirikisho au mashindano ya watu waliokufa? Hawezi kumzungumzia Sasa hivi shirikisho mashindano.
mashindano ya watu waliokufa.
Si watu waliokufa, yaani watu wametoka huko wameokotwa, mmetupa mashindano ndio mnakutupia kule.
Wamekufaje?
Sasa kuna mashindano kule.
Kule Yanga anakuambia ndio watakuwa kwanza kuleta kombe la kimataifa.
Kombe?
Kombe la kimataifa ndio Kwanza.
la nini? La nini?
Shirikisho kwa ubingwa.
Kuna sasa kuna kombe la shirikisho duniani. Si Afrika tu.
Yaani wanakuambia kombe la Afrika.
Yaani wale wanashiriki, wale wanashiriki ni watu ambao wachezaji walioshindwa, wale watu wameshindwa sasa wamewasaidia, ni CAF kama CAF kuwasaidia nao wasionekane, wasijione wapweke, wasijione wanyonge, jamani acheni chezeni na nyinyi mashindano yenu haya. Tunaita shirikisho. Watu washashindwa sasa naye kachini. Yaani kuwatia moyo. Na ndio maana Ally Kamwe haizungumzii Yanga, anaizungumzia Simba. Yaani hiyo Simba sasa tunazungumzaje siku kama 6 au 8. Msemaji wa Azam umeona juzi nani Hashim Ibwe naye anazungumzia Simba. Yaani kila msemaji ili apate contact apate watu lazima uzungumzie Simba. Usipozungumzia timu yako huwezi kupata watu, kwa watu hawezi kusikiliza. Kwa hiyo maana Ally Kamwe anazungumzia Simba, Hashim Ibwe anazungumzia Simba, ukimfuata sio dada yule wa KMC naye anazungumzia Simba. Kila mtu anazungumzia Simba. Ili upate nafasi, ili uweze kuwa kiongozi bora au msemaji mzuri, izungumzie Simba. Izungumzie Simba utatoboa vizuri, watu watakuona wewe ndio mzungumzaji mzuri.
Lakini ukiangalia Yanga wako vizuri, wanaingia nusu finali. Wamemtia mtu mbili nyumbani kwao.
Bwana hapo anapigwa.
Wanapiga mtu kishashinda mbili, wanaonekana wepesi kabisa wale.
Simba ilifungwa goli 4 hapa. Simba ilifungwa goli 4 hapa. Tukaenda kumpiga mtu 5 kule.
Mwaka gani hizo historia hizo Alberto anatuletea hizo?
Nakwambiaje? Na hiyo historia hiyo ipo CAF mpaka leo. Hakuna timu iliyofanya comeback kama hiyo.
Sasa miaka ya nyuma huko.
Ndio kani mpira una miaka nyuma miaka mbele. Mpira si ndio tunaangalia kwenye vitabu. Kani nataka kusema Morocco walikuwa kaingia nusu finali, si ndio mashindano ya juzi. Tukakali kashaingia. Mashindano yalifanyika. Si kwamba dunia imeshapita. Sisi tunatoboa vizuri, Mwambie Ally Kamwe aizungumzie Yanga, aizungumzie Simba. Kama kweli yeye ana kifua, aizungumzie Yanga sasa hivi kwamba haita waandishi habari afu angalia Yanga peke yake, kama waandishi habari watakuwepo. Wote mtaondoka pale. Wataandika nini waandishi habari kama usipoandikia?
Kwa hiyo kusema stories ziko Simba tu, Yanga
ndio ziko Simba. Si mbona sio mbeko Simba? Ndio watu wanazungumza Simba itafungwa, kila mtu anasema Simba inafungwa. Simba itafungwa, Simba itakutana na Arabu, wale wa mashikole wa idadi kwao sio wazuri, wana mashabiki wengi, si Moshi, si umeona? Sasa Yanga wanazungumzia nini? Wameenda kucheza kule na wale Rivers kule. Wako wao, yani mashabiki wa Yanga ndio wako wengi kuliko mashabiki wa Rivers. Sasa utasema kuna timu ndio na timu. Hamna timu wanacheza nayo kule. Wao ndio wako wengi, yani wewe benchi lao la ufundi na viongozi walikuwa wengi Kuliko mashabiki wa Rivers.
kuliko mashabiki.
Uwanja mzima. Maka wamechezea kwenye neutral ground, ule uwanja sio wa Rivers.
Kwa unataka useme kwamba Yanga wana nafasi kubwa ya kupita kuna nusu.
Kwa hapa sasa. Tutawajua kwamba wanajua mpira au hawajui mpira.
Lakini ukiongea ile kimapenzi ki football, Yanga msimu huu unaionaje?
Hakuna cha mapenzi au cha football.
Ile ki football
hakuna cha football. Kwa football nzuri wangetufunga sisi.
Ah, sio kishabiki ile ki football.
Hakuna cha ushabiki au cha football. Si wale Yanga wanakufa. Hamna hadithi nyingine. Yanga wanakufa. Na mimi naombea wafungwe. Kwa Kwa sababu wana mdomo mwingi sana. Sasa kuja wapigwe ili wakae nyumbani sasa.
Eti mashabiki wa Simba mnaumia mkiona Yanga inafanya vizuri kimataifa.
Hakuna kitu kama hicho. Simba sisi tunaangalia. Unajua Simba sisi sote tunaangalia timu yetu.
Ah.
Mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba, viongozi, sisi wote angalia wakati wakiongea, wanaongelea timu yao tu. Hawaongelee timu nyingine. Sisi tunaangalia mashindano yetu, tunaangalia timu yetu, tunaangalia wachezaji wetu, tunaangalia kocha wetu, benchi la ufundi, wanataka nini? Hivi basi. Lakini hatuongelee timu nyingine.
Kwa mmegoma kuchukua mbinu kutoka kwa Yanga za kushinda ugenini.
Wao ndio wamechukua mbinu kuja waingie klabu bingwa Afrika. Kwa sisi tuchukue mbinu afu tuingie shirikisho. Sina kwa vichekesho.
Eh bwana, neno lako moja la mwisho brother Roberto kwa Ally Kamwe, lakini baada ya kuongea maneno hayo kwamba walitaka wakupe mbinu za kwenda kushinda ugenini dhidi ya Mwarabu.
Namwambia tu Ally Kamwe, aiongelee timu yake. Aongelee Yanga yake ambao nafikiri kesho kutwa hapo Jumapili wanaenda kupigwa, alafu ndo wataingia kwenye mashindano yao ya kwetu hapa ya ligi yetu ya ndani, lakini nachoambia mimi safari ndio imeishia pale.
Safari yao ndio imeishia pale. Maneno ya Alberto Simba kuelekea kwenye michuano ya kimataifa ya Yanga na Simba. Ameongea kitu lakini pia amemjibu Ally Kamwe kidogo baada ya kusema ya kwamba alitaka ampe mbinu aongee na ndugu yake Ahmed Ally jinsi ya kwenda kumkanda Mwarabu nyumbani kwake, lakini wamekaidi. Anakuambia sikio la kufa halisikii dawa. Bwana bro, shukrani.